Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto akiwa bado huko Dubai, Dubenga, anazidi kula bata huko, na tunafahamu Hamisa sasa hivi ni karibia wiki mbili sasa yuko huko Dubai anakula bata, na hapa ameweza kukutana na huyu ni rafiki wa karibu sana, ameshakuwa kama ndugu wa Mange Kimambi, lakini pia ni mtu wa karibu pia na Hamisa Mobetto. Unaona bwana, Hamisa anamuita mama, si mwingine bali ni Iron Lady. Ni mwanamke ambaye kiukweli tunaonaga Mange Kimambi anavyoheshimiana naye sana. So Hamisa Mobetto nilikuwa pia mimi sifahamu kama wanajuana na kuheshimiana pia na huyu mwanamke, lakini nafahamu tu kwamba Mange Kimambi ni rafiki wa Hamisa Mobetto, na ndo sababu ya Team Zari Boss Lady kumchukia kweli kweli Hamisa kwamba bwana ana urafiki na Mange Kimambi. Na of course Mange Kimambi anajitahidi sana kumtetea Hamisa Mobetto na nini, japokuwa mara moja moja anamlipua. Kama kuna kipindi ambapo aliweza kumlipua mama yake Hamisa Mobetto kwamba anatembea na kibenteni. Kuna msanii mmoja hivi ambaye ilisemekana kwamba Mama Mobeto anatoka naye kimapenzi. Haya, sasa amekutana na huyu mwanamke Iron Lady huko Dubenga, Dubai, na baada ya kukutana naona hapo ameamua kupiga picha na nini, ameziposti kwenye akaunti yake Instagram, alafu akaandika kwamba "Mami, I love you so much, the Iron Lady, upo vizuri kamanda wangu, nakupenda sana." Malaika akaja akaweka emoji ya love, huyu akaja akasema kama sajali ndo hizi, kama sajali ndo hizi, na mimi nataka sio za kina Mona Love hizo. Yakaja akasema kamanda anayekuunganisha na dili sio kwamba bwana, watu wanasema huyu mwanamke ndo anamuunganisha Hamisa Mobetto na wadangaji huko, masponsa. Yakaja akasema wewe mdada ni mzuri sana na kupenda sana, kuna vitu najifunzaga kutoka kwako, nitafika mbali sana. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote ameshapata vitanda. Okay, sawa. Yakaja akasema bonge moja la picha my sister. Yakaja akasema Auntie Shamza. Yakaja akasema nawapenda wote. Kuna pia anasema kwamba picha inajieleza furaha yako Hamisa wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba what are you using for your skin? Anasema kwamba it is so beautiful. Kwamba unatumia nini bwana katika kutunza ngozi yako. Anasema kwamba unaonekana vizuri sana. Kwa sababu kwamba jamani Hamisa Mobetto ni mzuri nyie. Mwingine pia akaja akasema mrembo kweli kweli, sawa dada Hamisa ndio uwe mzuri hivyo lakini. Akaja akasema beautiful inside and out. Akaja akasema lovely picture. Hapa naona comment za waja ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema nakupenda Hamisa, gusa linki tupeane madili. Huyu akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu? Okay, kwa sababu kwamba baby sio huko utasikia naigiza kichwa. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba dua Hamisa tunakupenda, unarudi lini mwaya, karibu tena Tanzania. Okay. Huyu akaja akasema asante afande. Iron Lady mwenyewe akaja akamjibu Hamisa kwa kumwambia asante afande, I love you more my baby Hamisa Mobetto. Hamisa akamwambia kwamba mkuu nakupenda sana. Huyu mwingine pia hapa naona akamwambia kwamba mkono wa Iron Lady na sura mbona havifanani jamani. Huyu akaja akasema kwamba anawapenda nyote kwa sababu kwamba kumbe mnafahamiana. Huyu akaja akasema baby baby. Huyu akaja akasema amependeza sana. Huyu mwingine pia akaja akasema unyama ni mwingi. Huyu akaja akasema kwamba I love you so much. Mwingine pia akaja akasema sister, nina mzigo wangu huko nikuagizie uniletee Hamisa. Okay, kwa sababu kwamba pambe sana. Anasema huyu dada yupo, huyu dada yupo. Anasema kwamba nimisi kipindi kwamba nimemisi ni kipindi kirefu sana, sijawahi kumuona Iron Lady. Kwa sababu kwamba like mom like daughter happy family one. Wakasema kwamba I now know where you get all this, you are beautiful. Okay. Yakaja akasema kwamba mwambie Hamisa Mobetto sijapenda maana hawajamuishi babu watoto wake happy Father's Day. Okay, manake Hamisa hajamuishi Diamond Platnumz heri ya siku ya kina baba. Kwa sababu kwamba yani Hamisa Mobetto nakupenda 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 tena, really modo wangu. Anasema kwamba kila laheri kwenye mafanikio yako. Mother's Day happy, anasema Mother's Day akaweka emoji ya love. Mother's Day tena. Kwa sababu kwamba so nice. Huyu akaja akasema huyo mtu umefanana sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Wewe Hamisa ni mwenzio, kwamba wewe Hamisa mi mwenzio Hata sikuelewi. Yaani kama umejiumba mwenyewe hivi kwa jinsi alivyo mzuri. Mwingine pia anasema kwamba semaje, caption ipewe miaka 1000 ulinzi. Nimetoka kwamba nimetoka kukuja na hii kauli hatimaye nakutana nayo. Nimetoka kukutaja na hii kauli hatimaye nimekutana nayo. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba yani Hamisa ukipigwaga na Diamond Platnumz basi waga unajikuta hatari. Anasema kwamba hapo utaanza vijembe, utaanza kuposti picha kila siku, utaanza kutuambia maneno anayokuambiaga chumbani. Uwi, kwani huyu atapata lini akili? Anasema jamani, nashindwaga kumuelewa. Yani toka akiwa tu na Diamond Platnumz basi anapagawa kweli kweli. Yakaja akasema kwamba ulikuwepo kipindi akipigwa na Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba kupelekewa moto wakubwa pekee ndo wataelewa, kupigwa ni kikubwa. Kwa sababu kwamba sasa Mondi kaingiaje hapo jamani? Wewe una uhakika gani Mondi karudi kwa Hamisa Mobetto? Yakaja akasema hujielewi wewe, kwani huna taarifa kwamba Diamond Platnumz karudi kwa Hamisa? Kwa sababu kwamba wewe una akili, ungecomment upumbavu mbwa wewe. Sasa ambaye yupo kwenye peji ya asiyekuwa na akili ni nani? Huyu akaja akasema kwamba wewe naye hebu amka bwana, maana huna hata uhakika wa unachokiposti na unachokisema. Anasema kwamba posti ya hapo atakuwa amejibu posti ya Esma kwamba hukuona alichokisema, lazima Hamisa ajibu. Kwa sababu kwamba bora yeye anapigwa mbele, hasa mbona wewe jamani. Hapa naona watu wameanza kuambizana matusi. Kwa sababu kwamba kuna wanawake ukiwaangalia unaweza ukasahau ugumu wa maisha.